Sawa. Kwa hiyo Shekhe ametoa fatwa hii kwamba kuna watu wanatumia usalafia kama manhaji ya kihizbi. Swali ni Rabii Madkhali? Sio yeye, nyinyi hapo huko. Maana ametuambia manhaji, mambo haya yameanza huko Arabuni huko, hayajaanza Kenya na Tanzania. Sio huyo ni Abdallah Humedi huyo, huyo Abu Hashim huyo. Ukawataja yameanza Arabuni. Hawa hawako Arabuni, wako hapo Kenya. Hao ni ndugu zetu, masheikh zetu wafadhili, wamesimama katika dawa salafia kiukweli kabisa, wala sio hizbi. Kazi yao kusomesha, kazi yao kulingania na kuyabainisha makundi ya upotofu, wala hawajasema wafuatwe wao, kwa sababu wao sio maasumun. Kama vile ambavyo sisi hatujasema mtufuate sisi kwamba lazima watu wote waje hapa Pongwe wasome ndio watakuwa masalafi. Hatujasema hivyo. Fuateni njia ya wema waliotangulia, kitabu cha Allah na sunna za Mtume swalla sallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa hilo lina maana pana sana. Sio maana yake kwamba ni kupinga maulidi tu na kupinga khitma na kufanya na kupinga talakini kwamba ndio basi tushakuwa mtu wa sunna. La, maana yake ni pana sana. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo haya ndio maneno ya Sheikh. Lakini baadhi anasema lakini baadhi man intahaja as-salafiyya fi asrina hadha yudallilu kulla man khalafahu walau kana al-haqqu ma'ahu. Lakini katika wale baadhi ya wenye kufuata usalafia katika zama zetu hizi wanampoteza, wanamtia kwenye upotevu kila aliyewakhalifu hata kama yuko katika haki. Akaendelea Sheikh mpaka mwisho wa maneno yake. Maneno haya kwenye kitabu, kwa sababu ni fatawa za sauti hizi, ilikuwa akiulizwa katika ile liqa'u al-bab al-maftuh. Sasa yametiwa kwenye maandishi kwenye kitabu mjalladi wa 3 ukurasa wa 246 kwa mujibu wa chapa yangu. Haya maneno ndipo yanapopatikana. Sawa. Na wauliza haya yanamhusu nani? Rabi al-Madkhali. Sasa kama yeye hayamhusu, sisi hatuhusu vipi sasa? Maana yeye ndio kiongozi wetu kama mnavyotuambia, na sisi hatuna kiongozi. Kiongozi wetu ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ila sisi tunawapa maulama nafasi zao. Lazima turudi kwa maulama, lazima tuwaheshimu, lazima tutetee heshima zao. Huo ndio usalafia. Si kwamba kila anachokisema Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali basi ni haki na ni sawabu na hajateleza, si maasum, atakuwaje hivyo? Lakini tunajua kwamba mengi aliyoyazungumza kuhusu mapote na kuhusu makundi ya watu na watu binafsi fulani na fulani, mengi ameyazungumza kwa haki, kwa ushuhuda wa wanaovyoni, akiwemo Sheikh Al-Albani, akiwemo Sheikh Ibn Baz, akiwemo Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanaochuoni wa zama hizi.